Mchezo wa snuka ni miongoni mwa michezo maarufu na mikongwe nchini. Ulipata umaarufu zaidi miaka 1980 hadi 2000 na miaka ya hivi karibuni umerejea na kuwa miongoni mwa michezo pendwa hasa kwa vijana. Kagera ni kati ya mikoa Tanzania ambayo mchezo huu umerejea kwa kasi inayochagizwa na wadau mbalimbali wa mchezo huu kushirikiana katika kuandaa mashindano yanayowashirikisha wakongwe na vijana. Miongoni mwa mashindano ya kuvutia yaliyojaa ufundi na maarifa makubwa kwa washiriki wake ni pamoja na Karume Snooker Cup ambaye yamemalizika na Manase Mbaga kuwa mshindi katika fainali iliyomkutanisha na Ashfat.
Kuhusu game ya leo, mpinzani ameonyesha umahiri wa hali ya juu sana. Alikuwa na ufundi, alikuwa na utulivu, alikuwa anaweza kulenga, amenipa mazingira magumu sana sana sana. Lakini all ni all, kwa sababu lazima mshindi apatikane. Lakini Mungu amenishika mkono, nimekuwa mshindi. Of course mimi nina vibao vingi sana. Hivi vibao sisi tunaviona kama ni achievement ambayo inatofautiana. Hata ukinunua gari huwezi kuandika gari yako majina, ukijenga nyumba huwezi kuandika jina lako kwenye nyumba, lakini michezo kama hii kuna vibao ambavyo unaandikwa jina lako. Kuna vibao vya mwaka 1840 na kitu mpaka sasa hivi vipo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri.
Mbaga ni miongoni mwa washiriki 18 walioshiriki mashindano hayo yaliyoanza rasmi Julai 5 mwaka huu katika viwanja vya Bukoba Club manispaa ya Bukoba, yakitajwa kuwa mashindano yaliyofufua mchezo wa snuka.
Fainali hizi ziliweza kufufua sana mchezo huu wa snuka ambao ulikuwa umefifia kwa miaka ya hivi karibuni. Tunawashukuru sana ndugu zetu kwa kualika damu changa ambayo imeweza kuungana pamoja na sisi, na leo hii tunashuhudia jukwaa hili likisherehekewa na kusherehesha kwa mchezo huu wa snuka. Kwa mafanikio makubwa tuliyoyapata, ya kwanza ni kuwezesha mchezo huu kuinuka na kupendwa na vijana kama unavyotuona sisi hapa mbele yenu. Pamoja tumeungana na wazee wetu watufundishe na kutuongoza. Asanteni sana. Mafanikio ya pili, ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa pia kuwasajili vijana na damu changa sana kwenye mchezo huu wa snuka. Ulikuwa ni mchezo wa watu wazima na watu wa makamu sana. Ukikaa pale high table, ndugu yangu mzee wangu pale Faridi, nafikiri ni mkongwe sana. Ukimwangalia kwenye vibao hapo utamuona ni mchezaji mmoja mzuri sana. Wakina Ali tunawashukuru na tunaomba muweze pamoja nasi.
Mwandaaji wa mashindano hayo Saifu Mkude amedai kufurahishwa na mwitikio mzuri wa wadau wa snuka na kwamba wamefahamiana na kutengeneza umoja utakaowezesha kukuza mchezo huo.
Tunafanya hapa sisi ni kufurahisha jumuiko la pamoja, na sisi pamoja kwa pamoja tukanywa, tukajumuika, tukafahamiana katika mfumo wa kijumuiya wa kimichezo.
Nao wakongwe wa snuka wamepata nafasi ya kuzungumzia mashindano hayo.
Na kwa sasa hivi naona mchezo huu umerejea kwa nguvu kubwa. Watu wengi wamejitokeza, watu wenye heshima zao wamekuja kucheza huu mchezo. Ni imani yangu kwamba sasa mchezo huu unarejea, na mimi nimeahidi kwamba na mimi nitakuwa najitoa mara moja moja angalau kuja kuwapa ule utaratibu ambao tulikuwa tukiutumia na utaratibu unaotumika katika mchezo huu.
Kufikia hii fainali kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Ndio ni
Imeenda vizuri na vijana wameonyesha umahiri wao. Maana sisi tunazeeka lakini mchezo unabaki pale pale.
Washindi wamepatiwa zawadi mbalimbali huku maboresho ya baadhi ya miundombinu yakitarajiwa kuanza kwa ajili ya maandalizi ya mashindano yajayo. Mtazamaji, usisahau kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Jina langu ni Arnold Kailembo na hii ni TNTV.